Kasi Media. Wow.
Sio zamani, natolea mfano. Tuendelee.
Bana, na mpango wa kwenda South. Bwana Mashamsham sasa hivi mmeutapisha mji. Instagram sasa hivi imechechamaa. Watu wanasema Mashamsham bwana sasa hivi wako against na kapo ya Kajala pamoja na Harmonize. Mmezusha maneno kwamba kapo imekufa, lakini jana Harmonize amewajibu. Ameweza kuposti picha akiwa na Kajala na Kajala ameweza kuriposti, na kingine pia ameongezea kwamba ana ujauzito. Tuanzie kwanza hapa. Taarifa za kwamba wale walikuwa wameachana Kajala na Harmonize mlizipataje nyinyi na amekuja kuwajibu pia?
Taarifa bwana, sisi alituletea sio sisi, ni Mbea Juma Lokole. Juma akaja kutuambia kwamba Kajala ameondoka nyumbani baada ya kukuta bwana mjomba Nchumali Harmonize anachati na mwanamke mwingine. Anachati na mwanamke mwingine. Kwa hiyo baada ya kuchati na mwanamke mwingine, Kajala akakasirika, ikabidi aondoke wapi? Nyumbani. Harmonize akachukua break ya kwenda kupumzika wapi? Zanzibar. Baada ya kwenda kupumzika Zanzibar, ndo hivyo tukawa tunaambiwa kwamba kumbe Kajala alikuwa amekasirika, tunaambiwa hivyo. Na tulikuwa tunaongea kitu kimoja. Lichanti mambo? Umeona watoto marketing, umeona walivyojazia?
Hatari.
Umeshanifahamu vizuri eh? Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize baada ya kwenda kule ni kwamba Kajala alikuwa amekasirika, na ni kitu cha kawaida kabisa katika maisha nini ya mwanadamu, katika maisha ya mahusiano ni kitu cha kawaida. Kwa kilichokuja kutokea, Juma akatuambia kwamba wamekasirikiana kwa sababu Harmonize anahusiana na mwanamke mwingine. Kwa hiyo sasa kija kuibuka tena katika huyo ili so wakasema kwamba Kajala ana ujauzito. Je, ile mazoezi mazito yale ya kufanya squash, yale ya kushusha chini kupeleka juu, hiyo mimba inakaaje? Na Juma akawa ametoa experience yake. Mstari mweusi umechora hapa. Mstari mweusi maana yake ni kwamba mtu anakaribia kufanya nini? Kujifungua. Je, ni miezi mingapi? Kwa sababu alikuwa anaonekana gym. Ndio huo mjadala mkubwa ulianzia hapo. Kwa hiyo Juma akawa anasema waoneshe sura kama ni yeye kweli na tumbo lake ni kweli. Juma anasema ni dada wa kazi wa nyumbani ambaye Amo alisema kwamba dada wa kazi ana nini? Ana ujauzito.
Ana kibendi.
Ana kibendi eh. Kwa hiyo sio Kajala.
Hivi yale masuala kwa anasema Mwijaku kwamba kuna mtu anatembea naye Harmonize na atakuwa ndo huyo labda.
Inawezekana. Lolote inaweza kuonekana. Anything can happen. Anything can happen. Katika maisha ya mwanadamu wewe mwenyewe unajua ndugu yangu. Mathalan tunapumua, tunakula vizuri, tunakula matunda.
Umelijali.
Arijal kawamuna la nisa. Umeshanifahamu vizuri. Mwanaume ni kiongozi wa nani? Wa mwanamke siku zote. Yeah, yeah. No doubt.
Jana Harmonize aliweka linki pale katika akaunti yake ya Insta pale akaweka pale, bwana nendeni mkaangalia sisi tunaachana. Ulivyoona ule ujumbe ulifikiria nini hasa? Kwa sababu ulikuwa unawalenga nyinyi ule. Simu yako juu pale.
Okay. Mashallah.
Au nikuchukulie?
Hapa basi hapo hapo afadhali, maana leo ilikuwa inapita hivi. Alikuwa ameweka
Insta story pale akaekea link akamwambia nendeni mkaangalia sisi tunaachana. Akaonekana kama amewajibu nyinyi. Ulivyoona vile amewajibu Harmonize, kipi ambacho mlikuwa mnakifikiria nyinyi?
Sasa ni yeye kwa sababu unajidanganya wewe. Si tunaona kabisa mapenzi hayana furaha, mapenzi hayana afya. Mapenzi brother ni kupendana kwa dhati. Muelewane, mzungumze vizuri, muenjoy. Wewe unaona mapenzi ambavyo yanaenda. Umemwona Wolper na Rich. Yaani hawatumii nguvu.
Watu wana enjoy.
Wana enjoy. Na mimi Rich nimeenda, Rich kesho naenda kwenye nini wanaita nini reception, sio wanaita reception yao. Naenda mimi nimelipa 300,000.
Laki tatu.
Suti nimekuta koti laki hiyo, laki moja.
Moja.
Nimeichukua nikasema tafidia kwenye mchango wangu.
Laki moja.
Vizuri. Nimeenda suti mitindo classic pale. Nikachukua koti langu 100,000 naenda kulitimba kesho. Kwa hiyo jamani, mapenzi hayafosiwi. Usitake watu waone, sisi wenyewe tutajua hii ni kapo bora ama sio kapo bora.
Harmonize na Kajala na force.
Yani of course, kwa sababu sasa huwezi kwanza unatunga eti kwamba nina mimba, sina mimba na nini. Una kika ujauzito ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, wote tunaombea kwa Mwenyezi Mungu mpate ujauzito. Umeona Vanessa Mdee katotoa pazuri, maskini ya Mungu, Ulaya huko.
Mtoto wa pili.
Netflix mzigo unaonekana. Umeshanifahamu vizuri eh? Unakuja si kwa nani tena mwingine huyu, Mheshimiwa DC Joketi. Umeona jana kaonesha mzigo umempendeza maskini ya Mungu na kanenepa mashallah. Umeshanifahamu vizuri eh? Wengi wengi ujauzito haufosiwi. Hivi ni vitu Mwenyezi Mungu mwenyewe, zinaitwa God plans.
Harmonize ana force.
Sasa sijasema hivyo, lakini kimsingi sasa tusifosiane. Na ni lini unanyonywa vyuma afu
Una kipi ushauri wako kwenye kapo ya Harmonize na Kajala uko wapi kwa upande wako wewe?
Tuwe real. Tuwe real tu.
Kuna sehemu wanafeli,
Tuachie couple flow. Tuachie couple flow.
ujauzito haupo.
Ah. Kwani ile
Ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza.
kwa mujibu wa Juma Lokole ujauzito haupo. Juma anasema yule ni msichana wa kazi. Ndo ana ujauzito.
Ila ujauzito pale hakuna.
Juma anasema ni msichana wa kazi. Sasa wewe una
Bwana
unapiga squash ujauzito.
bwana, ile kidogo zito bwana. Ndugu yangu analikataa.
Kwa mujibu wa Juma anasema hamna kitu.
Hamna kitu.
Sasa squash
Hivi kwenye mahusiano kipi ambacho unakipenda sana? Ukiwa na mwanamke wako, wewe unampost sana wewe au yeye ndo akuposti sana?
Kupostiana kuna kuja automatically. Ukiwa na mwanamke ambaye amekuridhia, mwanamke anaposti muda wote. Bora hata sisi wanaume tunajichunga. Wewe si unaniona mwanao nabembea tu. Nikiweka tu picha hello baby, vitu vina flow vyenyewe, yani sijavilazimisha, ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo kimsingi kupostiwa ni raha, raha sana.
Kwa mwanaume
Kwa mwanaume kupostiwa ni raha sana. Raha vibaya mno.
wenyewe vinaitika.
Tuna feel raha vibaya mno.